Kwa hiyo kinaashiria kwamba alijifungua mwenyewe ndani huko huko.
Ndani huko huko, maana jana saa 2 alifungia watoto nje, watoto wakawa wanagonga mlango afungue. Tukawa tunajiuliza dada ana tatizo gani? Sasa kutokana na kaga kimya, sisi tukamwacha tu. Ndo asubuhi tumeamka tukaambiwa kuna mbwa amemuokota mtoto. Yaani dada alivyokuwa anaishi hapa tuliona huo ujauzito wake mapema tu na majirani wote. Tukawa tunaulizana mbona dada anasema hana bwana na hataki mwanaume kabisa, mbona ana mimba? Hataki kwenda hata kliniki. Basi sasa tukio lilipotokea mimi moja kwa moja nilijua ni yeye, kwa sababu jana saa 2 amefungia watoto nje. Watoto wanagonga mlango. Nikasema dada ana tatizo gani? Kutokana na kaga kimya, mimi sikuhangaika naye. Asubuhi mimi ndo wa mwisho kabisa kuamka, naenda kuchota maji. Nikasema mbona watu ni wengi hivyo? Nikamwambia kuna mtoto ametupa. Nikamwita jirani yangu nikamwambia rafiki yako mbona jana alikuwa amejifungia ndani, kuna nini? Akasema hata mimi nashangaa. Nikamwambia kweli huyu dada ni yeye ametoa huyu mtoto. Ngoja tuangalie. Asubuhi kuamka mimi si mtu mzima. Nikamwangalia usoni amepauka. Akaniambiaje ni nini? Nikamwambia kuna mtoto ametupwa huko mtoni, tena mbwa amefanya kumuokota na mning'iniza. Hii ni dhambi gani? Akaniambia jamani. Watu wana roho ngumu. Basi sisi tukarudi tukamrudia ili tusikie anasemaje. Tukamwambia yani hapa uani leo tunapimwa wote, yani wote, yani mpaka ajulikane mtu aliotoa mtoto ni nani. Sio kaida yake anaondokaga saa 3, akachukua kare lake akaenda zake kwenye shughuli zake. Kidogo amekaa kama nusu saa, anamuuliza jirani yangu, mama fulani, hao askari wameondoka? Akasema eh. Jamani, hiyo ndio imetoka, hata atakuja tena kupeleleza. Tukasema ndio. Akasema ngoja nirudi nje nikupe ufunguo wa watoto. Nikamwambia sasa hapa hapa ndo tunakumkamata. Nikakaa hapo mlangoni. Akatoka na ndoo akaiweka chini. Nikamwambia wewe unapeleka wapi ndoo? Naona ina damu pembeni. Unapeleka wapi ndoo? Akasema napeleka nani kufua nguo. Nikamwambia tokea lini ukafua nguo wewe huko juu? So pale pale unako FA kuna bomba pale barabarani hivyo. Akaniambia naenda kuchota maji. Nikamwambia maji si yako hapo kwenye ile bomba hapo juu na mimi nachota hapo. Akasema hapana. Nikamwambia mbona ndoo inaelemea hivyo? Akaniambia ni nguo tu nimebeba. Nikamwambia weka ndoo chini. Ndo akaweka ndoo chini, akawa anakataa. Nikamnyang'anya kwa nguvu. Usinizalilishe jamani, ni kweli usinizalilishe. Nikamwambia sasa kwa nini usiseme mtoto, kwa nini usituambie? Tukusaidie hata kama mtoto alikufa ukaenda kumtupa huko. Akasema ndio hivyo sasa mimi nifanyaje? Ndio watu wakatokea. Akasema mimba yangu imetoka lakini sio huyo. Anakataa. Lakini mimba ni kubwa kabisa. Anaanika nguo, si tunaona tumbo.
Ndio ikawa tofauti.
Naitwa Petronila.
Petronila. Hebu tuambie kwanza alikuwa jirani na namna gani?
Alikuwa tu jirani tu wa kawaida lakini anaishigi mwenyewe. Na familia yake.
Kivipi mwenyewe?
Ana mume, ana watoto tu wanne.
Mazingira maisha yake yalikuwaje yani?
Maisha yake ni ya kubangaiza sana. Ni mtu ambaye anatakiwa kusaidiwa, hata watoto wake wawili wanasaidiwa na nani? Na mfadhili anavyodai. Na mwanaume hata na watoto wadogo wawili pia hawatunzi.
Inaeleza kwamba alikuwa nyuma alikuwa na matatizo ya ugonjwa kwa msumbua, lakini kwa jinsi nyinyi mlikuwa mnamuona hapa hivi, alikuwa ni mtu ambaye labda akili yake iko sawa au saikolojia iko imeharibika?
Yaani ana akili sawa lakini kuna saa ni yuko yuko tu. Na tunasema bado ni msongo wa mawazo.
Nyinyi mlikuwa mnamsaidiaje kama jirani sasa?
Alikuwa kimya hata aongee chochote.
Alikuwa ni mtu wa kuingia ndani kwake anajifungia tu.
Anajifungia ndani basi. Labda atoke aende kwenye shughuli zake.
Kwa nafanya shughuli gani?
Anauzaga ndizi tu hizi za kuiva.
Asubuhi sasa ilikuwaje? Tukio lilikuwaje?
Yaani asubuhi si tumeamka, mimi nilichelewa kuamka nikawa nachota maji hapo bombani. Nikaambiwa kuna mtoto ametupwa mtoni huko. Na yeye pia akaja akawa anaangalia maji. Akaniambia ni mtoto ametupwa huko mtoni, nikamwambia ndio.
Na yeye akawa anashangaa.
Akawa anashangaa sana. Basi ndo jirani yangu hapa naye akawa anamwambia yani hapa tutapimwa watu wote. Maana mtoto amesadikika ametupwa wapi huko mtoni. Akachukua ndizi zake akaondoka na sio kawaida yake. Akaondoka tu mapema. Sasa mimi narudi kuchota maji nikamkuta anashuka yuko amebeba dawa. Akaniambia naumwa, nimekuja kuchukua nini ufunguo, maana watoto wangu sijawachia ufunguo.
Basi tukawa tumekaa hapa nje, sasa akawa anatoka sasa yuko na hiyo ndoo sasa yenye nguo za damu. Nikamwambia mbona unaonekana kama unaumwa? Akaniambia yeye ni matatizo yangu ya moyo yameamka. Basi ndio hapo watu wakagundua sasa.
Wakati anatoka tumbo mkuliona?
Tumbo alipo tena.
Na mwanzo alikuwa na tumbo.
Lakini anasema Yesu mjamzito, amekataa kabisa mara ya kwanza.
Ana Joseph.
Ana, tukio hili kwanza ukiwa kama binti unajifunza nini?
Kwa kweli inaumiza na sio kitendo kizuri. Kama hata kama imetokea hivyo, maisha hata kama ni magumu, inabidi tu uzae. Lakini sio vizuri kutoa. Unaweza ukatoa wewe mwenyewe ukapoteza maisha. Kama hivyo alikuwa na watoto wawili. Imagine sasa angekuwa anatoa katika ile tendo la kutoa, labda akapoteza uhai, hao watoto wengine wanabaki katika hali gani? Sio wanakuja kuwa watoto wa mtaani.
Labda kuna makosa yote ambayo ikiwa kama binti unahisi mnafanya makosa katika kuchagua wanaume wa kuwa nao?
Hapana. Ujue mtu anavyokuja ndio kama hivyo, unaweza kukueleza kwamba nakupenda, nitakuoa, lakini hata ikija kufikia mnali, ikishafikia hatua labda amekukimbia, haina haja wewe ya kutoa mimba. Haina haja ya kutoa mimba, unazaa tu. Mimi mwenyewe hapa nilikuwa na rafiki yangu, nikaja tumeanza mahusiano, nikaja nikabeba mimba, nikazaa, bado sijafunga ndoa. Lakini nilipopokea ile mimba sikuwaza hata siku moja kutoa mimba. Na yeye kijana hakunikimbia. Nimezaa, mambo mengine yanaendelea.
Kwa matukio kama haya yawe funzo kwa vijana? Matukio kama haya yawe funzo kwa vijana.
Ndiyo, hayo funzo kwa vijana. Na ikitokea kama hali hii hapa, inatakiwa mtu achukuliwe nini? Achukuliwe hatua kama hivyo. Hata achukuliwe tu hatua. Kwa sababu hichi kitendo sio kizuri kumua mwenzake. Yeye amezaliwa, imagine na yeye angetolewa. Mbona wazazi wetu wa zamani walikuwa wanazaa nani mtoto mmoja, baada ya mwaka mtoto mwingine, mbona walikuwa wanakuwa? Uwezo kaenda kuuza hata karoti kule nani sokoni, ukapata riziki mtoto akaishi, hata kama mtu amekukimbia. Kikubwa Mungu amekupa uhai, we mzima, una mikono, una miguu, una akili zako timamu. Uwezo kufanya biashara yoyote hata kidogo, riziki mtoto akapata. Unatoa kisha mtu amekukimbia, maisha magumu. Mbona wengine wanaishi maisha magumu haya na maisha yanaendelea. Kwa hiyo kitendo alichokifanya sio kizuri. Kama mwanamke mwenzangu, mimi mwenyewe pia imeniuma.
Asubuhi nilipita hapo nikakuta kuna mlongolongo hapo ya watu kama 4 au 6 hivi. You see? Sasa sikurudi nyuma. Kuna mtoto alikuwa ametekelezwa hapo, ametelekezwa. Sasa I failed to understand, by the way. Sasa wewe unachukua mimba, unazaa, alafu unatupa. Ile starehe ulioifanya pale, kwani usifurahie? Sio, umenielewa? Kwa kweli tukae tukijua. Umesikia kuna mwanaume amemtoa mtoto chooni, wabaya ni wanawake.
Inaeleza nyinyi ndio mnatelekeza, ndio maana.
Mwanaume ametelekeza, lakini mwanaume hawezi kumtupa mtoto chooni au hawezi kumtelekeza hapo. Sasa kwa starehe ambayo tulikuwa nayo, we mwanaume vumilia, omba msaada kwa majirani.
Kwa hiyo unawaambiaje wanaume?
Nawaambia wanaume kwamba tujizatiti, usimtelekeze kwa sababu ile starehe mlikuwa mnafanya naye. You see? Itelekeze hivyo hivyo. Sawa bwana. Kwani ukatae wewe? Sawa bwana. Wewe umekuja kunifahamu mimi ni baba yako ukiwa na ukubwa huu ulionao. Je, ukisikia mama yako anakuambia kwamba baba alikutelekeza wewe, leo utaniona mimi ni mgeni wa nani? Upumbavu. Wanaume na sisi tuna matatizo. You see? Take care.
Ana watoto wanne, hii mimba ilikuwa ya tano. Sasa kama mwanaume aliyokuwa amembebesha hiyo mimba kamkataa, ina maana atafanya nini? Na hawa watoto wanataka kula, wanataka mahitaji, kodi ya nyumba inamsubiri. Hebu niambie, utaacha kuchanganyikiwa? Wanaume sio wazuri. Wanaume sio wazuri. Wanaume wanachangia wanawake kuleta vifo vya mimba.
Kwa nini asingemtoa akiwa na miezi 3 ama 2?
Pengine alikuwa anamdanganyia bado wako wote. Mimba ilivyokuwa kubwa akamkimbia.
Ni wanawake wangapi wametelekezwa na wamezaa watoto wamekuwa?
Oh, hiyo baba Ukichunguza hiyo, kuna watu wengine wanakuwa na ajira zao. Sasa unakuta mtu hana ajira. Hana ajira, hana chochote. Watoto wanne, hebu niambie, hiyo mimba ya tano utaishije? Kodi ya nyumba inakudai. Hebu niambie jamani.
Sasa mbona mko mnamzomea?
Wapo walikuwa wanazomea wasiokuwa na akili kwamba maisha yakoje.
Kwa nini una support?
Mimi si support kuzomea.
Una support kutupa mtoto?
Si support kutupa mtoto. Isipokuwa naona uchungu. Huyo mwanaume angejitokeza kumlelea, kumwambia kwamba nakulea, unafia angetupa. Si angetupa, wangilea, lakini ameona hana msaada wote.
Shauri sasa.
Shauri wanaume wajifunze wanapokuwa na wanawake, amemjaza ujauzito, awe beneti naye mpaka saa mwisho. Sio kwamba kuja huyo ni msongo wa mawazo yule mwanamke.
Shauri kwa kina mama.
Shauri kwa kina mama, tusio tunabeba mimba zisiokuwa na wanaume wakamilifu. Mwanaume kama hana ndoa na wewe, jua time hata atakuacha.